الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم أفضنا بمحض فضلك وجودك وكرمك على ما قرأناه من القرآن العظيم، وأوصل اللهم ذلك الثواب مثل ثواب ذلك إلى حضرة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وسائر الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين ووالدينا وأولادنا وإخواننا وأخواتنا وأعمامنا وعماتنا وأجدادنا وجداتنا وأزواجنا وأرحامنا ومشايخنا وأصحابنا وأهلنا وآبائنا ومن طلبناه وأرسلنا إليه وأحاطت به شبكة قلوبنا وأوصانا بالدعاء وأحسن إلينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنات والمؤمنات ومن قرأنا لأجلهم خاصة جميع مشايخنا السابقين منهم خاصة الشيخ والشيخ أيوب، الشيخ محمد بكر بن وهاب، والشيخ عيسى شعبان سيمبا، والشيخ أحمد بن جميع، والسيد محمد سعيد الديك، وعبدك منتمي وجيمة وأصولهم وفروعهم من النسب والمواشي. اللهم انفعنا ببركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة، واغفر لهم وارحمهم واجمعنا وإياهم في بارك رحمتك ومستقر رحمتك مع عبادك الصالحين وحزبك المفلحين. اللهم افعل بنا بهم عاجلا وآجلا في الدين والدنيا والآخرة ما أنت له أهل، ولا تفعل بنا بهم يا مولانا ما نحن له أهل، إنك غفور حليم جواد كريم رؤوف رحيم. وصلى وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الفاتحة.
Baada ya ufunguzi, kinachofuatia hivi sasa tutamwomba, hata kama tutakuwa tumemshtukiza shekhe wetu Sheikh Kiungiza kutoka Arusha, atumie nafasi hii kwa ajili ya utambulisho kwa wale mashehe ambao wametoka Dar es Salaam, Zanzibar, Arusha, karibu Sheikh, Tanga.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah alqaimi bihuquqillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Baada ya salamu, kumshukuru Mwenyezi Mungu, kumtakia ziada ya rehema na amani kipenzi chetu, baraka yetu, msuluhishi wetu, mpatanishi wetu baina ya sisi na Mungu, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ali na ashabi zake. Nimepewa kazi moja tu ya kuwatambulisha wageni ambao walihudhuria katika hadhara hii tukufu ya kukumbuka neema ya Mungu tulioneemeshwa kwayo na Mungu mwenyewe, na neema hiyo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa mujibu wa ratiba na kwa kadri tulivyosikia toka asubuhi, watu walikaa sana njiani kutungoja na wametumia muda mrefu. Ni vema wageni wenzangu niwataje wachache, na wale wengi ambao pengine sikuwataja, si kwa kutambua uwepo wenu, Lakini kwa dhiki ya wakati, ili kuruhusu ratiba, ili tuweze kupata muda mrefu wa kuwasikiliza mashehe zetu, na hasa hilo ndilo kubwa kuliko sisi tukianza kuchukua muda wote na kuwanyima muda wao kusema, ili tuweze kupata faida. Msafara huu unaongozwa na Said al-Maqam ambaye yeye ni Said Jaafar ibn Said Muhammad bin Abdullah Said AlBeidh kutoka pale Mambrui katika Jamhuri ya Watu wa Kenya, naye ameambatana na shemegie Sheikh Abud Muhammad, lakini na wengine ambao katika ziara ya Sahibul Maqam katika mkoa wa Manyara na Singida waliona wafuatane naye katika msafara wake huu, nao natambua uwepo wenu. Katika wageni wa humu nchini, nianze na kule sehemu ya pili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mji wa Zanzibar, ambaye tuna Sheikh Samir Ramzan. Dar es Salaam wamekuja Sheikh Muhammad Yusuf Kidago, wamekuja Sheikh Muharram Mziwanda kutoka Dar es Salaam, wamekuja Sheikh Al-Walid ibn Sheikh Al-Hadi ibn Umar Kawambwa. Niwataje hawa wachache, lakini Sheikh Othman bin Khamis, naibu imamu wa msikiti wa Mtoro, kama alivyotajwa pale Shinyanga, msikiti wa watu wenye fedha. Tanga, msafara huo umeongozwa na mudiri ambaye pia ni baraka yetu tulioachiwa na Sheikh Muhammad bin Abubakar Burhani. Huyu ndio jicho letu kwa sasa, ambaye yeye siku zote anajitahidi kutuondoa huzuni ya kuondokewa na bwana mkubwa. Mwenyezi Mungu twamuomba atalallahu baqaahu, Mwenyezi Mungu arefushe umri wake ili tuendelee kuvuna kutoka kwake. Yeye ndo kaongoza msafara huo, lakini katika msafara huo huo kuna mdogo wake, mwanafunzi wake, kijana cha shekhe lake ambaye ni Sheikh Abdul Halim wa Sheikh Abubakar bin Al-Burhani, Muhammad Al-Burhani, ambaye aliokaa kushotoni mwangu. Kuna mmoja katika walimu, wako zaidi ya mmoja, lakini mtaje Ustadh Hassan Msingida na wengine ambao baadhi ni madereva ambao wao wanamuendesha mudiri kuhakikisha safari yake inaanza kwa salama na kufika kwa salama. Hao wanatoka Tanga, lakini Tanga hiyo hiyo kule Lushoto alikoishi almarhum Said Hussein Al-Badawi, wamekuja mabwana wawili kutoka Lushoto. Hao tunao hapa, Ustadh Shafii na mwenzake. Katika mji wa Arusha pamoja nami mja dhaifu Sheikh Kiungiza, tuna mzee wetu Sheikh Simba Mwaita. Vile vile tuna kiongozi wa Zawiyatul Qadiria kutoka pale Moshi ambaye tumeandamana naye katika msafara wetu. Yuko mwenyekiti wa BAKWATA wilaya ya Arusha Jiji, Ustadh Abdullahi Hanafi, na tuna Ustadh Aufi ambaye yeye ni mjumbe wa baraza la mashehe BAKWATA mkoa wa Arusha, naye tunaye, na baadhi ya wengine ambao tumefuatana nao, bila kumsahau ndugu yetu kipenzi chetu Bwana Badi Mkia. Sasa huyu sijui tumtaje Kilimanjaro, Arusha, Dar es Salaam, hata sielewi, lakini ndio hivyo imekuwa. Na wa Dar es Salaam mkimtaja basi ni jambo jema, maana kote yeye utamkuta ana amekaa kama shilingi, huku ina namba na huku ina namba. Huyo tumeandamana naye.
Kilimanjaro pia tuna Alhaji Masudi Mkia pale Makeresho, ambaye naye mashallah huwa ana maulidi makubwa sana inshallah pale Makeresho. Nadhani si muda mrefu yatakuwa yale maulidi, si muda mrefu msafara huu wa viongozi katika mwezi ujao nadhani tutaelekea Makeresho kwa Alhaji Masudi. Huyo naye tumeandamana naye katika msafara huu. Kama nilivyosema, nitaje wachache kwa niaba ya wengi, lakini nisiwasahau hao mabwana wawili waliokaa mbele yenu hapo wakituchukua na kamera zao, ambapo hivi sasa dunia inashuhudia hapa Kahama nini kinafanyika. Wanaturusha live hao, dunia aliyoko Marekani, aliyoko wapi, sasa hivi anaona kinachofanyika katika wilaya ya Kahama. Mwenyezi Mungu awabariki sana hawa, wanafanya kazi kubwa. Maana ningefanya kosa kama nisingewataja, lakini bila kuwasahau madereva wote, bila kuwataja majina kwa ujumla wenu ambao nyote mmetuendesha salama kuanzia misafara huko kote tulikozunguka na mpaka sasa tuko Kahama, na punde pengine kesho au kesho kutwa mtatupeleka Mwanza kumalizia jambo la huko, nanyi pia mpo kadhalika vile vile. Sheikh Damka, nadhani nimetimiza ombi lako la kuwataja wageni ambao walihudhuria katika hadhara hii, na pia vile vile katika ndugu zetu wa tablighi, hawa wanafanya kazi kubwa kweli kweli hawa ya kufikisha dini mpaka kwenye vichochoro, mpaka pale mahala ambapo wewe unadhani hapafikiki, lakini wao wanafika. Naye si mwingine ni ndugu yangu, rafiki yangu, swahibu yangu, kipenzi changu Amiri Lulu, naye pia yupo katika msafara huu kutoka mwanzo hadi sasa, na huko tutakoelekea bado tutakuwa naye biidhnillahi tabaraka wa taala. Hadha wa billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran. Baada ya hapo, kwa ufupi kabisa, nachukua nafasi hii kumkaribisha mwenyekiti wetu wa halmashauri BAKWATA wilaya maarufu Haji Nasoro Omar, lakini vile vile nafasi yake ni mjumbe kamati ya fedha, mipango na uchumi taifa BAKWATA. Unaweza kusema labda ni CCM BAKWATA. Yeye ni mwenyekiti, la samahani, yaani sio mjumbe, yeye ni mwenyekiti katika kamati ya fedha, mipango, uchumi na mipango taifa. Mwenyekiti kamati ya fedha, uchumi na mipango BAKWATA taifa, ambaye tuna bahati kwa watu wa Kahama ndio mwenyekiti wetu wa BAKWATA wilaya, ila analitumikia taifa kupitia taasisi ya BAKWATA. Kwa hiyo tutampa nafasi kwa uchache kabisa, tutamuomba kwa uchache kabisa atoe utambulisho ili tuweze kuanza hadhara yetu. Hadhara imeshaanza, hadhara imeshaanza, sio kwamba tuanze, ndio ishaanza hivyo. Hata kama itaishia hapa pakasoma dua tosha, ni wadhi tosha kuwajua tu mashehe waliohudhuria. Ukiwaona mashehe waliohudhuria ambao wana daraja kubwa kabisa mbele za Mwenyezi Mungu, ni nafasi pekee kabisa. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa heshima kuu na unyenyekevu uliokithiri, makamo haya ya mashehe wakubwa, mimi kusimama mbele yao, kwanza niwaombe radhi mashehe, mtanisamehe kusimama mbele yenu, lakini kwa sababu utaratibu umenitaka hivyo, ninaomba nisimame mbele yenu. Watukufu Waislamu, wageni waalikwa, nichukue fursa hii kukukaribisheni nyote, mjisikie mpo nyumbani.
Shehe wetu wa wilaya Alhaj Omar Adam Damka akiwa chini ya shehe wetu wa mkoa Alhaj Sheikh Ismail Habibu Magusani. Kazi niliyopewa ni ya kuwatambulisha wageni wetu waliohudhuria katika viwanja hivi. Nitangulize kuomba radhi kwa sababu ya kiubinadamu, nikighafilika kuwataja, nikisahau kuwataja, basi ni ukamilifu wa wanadamu na wala sio makusudio kwamba nimekusudia niwasahau. Tunaye shekhe wetu wa mkoa, Sheikh kipenzi cha wana Shinyanga, shekhe wetu Sheikh Ismail Habibu. Tunaye shekhe wa mkoa wa Geita Alhaj Kabaju. Tunaye kadhi wa mkoa mzee wetu Eliasa mkoa wa Geita akiwa ameambatana na mashehe wa wilaya za mkoa wa Geita. Tunaye Amiri Musa kutoka wilaya ya Mbogwe. Tunaye shekhe wetu Shekhe Bashiru kutoka wilaya ya Geita mjini. Tunaye Sheikh Ali kutoka wilaya ya Bukombe. Tunaye Amiri Ruru, huyu ni mwenyeji wetu, ni amiri kutoka mkoa wetu wa Shinyanga. Tunaye Sheikh Suleiman kutoka Babati. Tunao viongozi wa baraza la mashehe mkoa wakiongozwa na Sheikh Amir Ibrahim Manyangali, Sheikh Ibrahim Rashid Pamba. Tunaye katibu wetu wa BAKWATA wilaya ya Kahama mzee wetu Mashaka Msekwa. Tunaye shekhe wa kata ya Kahama mjini, lakini vile vile ni mjumbe wa baraza la mashehe wilaya, mjumbe wa baraza la mashehe mkoa, shekhe wetu Ramadhan Adam Damka. Tunao viongozi mashehe wa kata. Tunaye Sheikh Ali kutoka kata ya Mongolo ya Nyihogo. Tunaye mjumbe wa baraza la mashehe wilaya shekhe wetu Muksin Bahtazari. Tunao viongozi mbalimbali. Tunaye shekhe wa kata ya Kakola, mjumbe wa baraza la mashehe wilaya na mjumbe wa baraza la mashehe mkoa Sheikh Yasin Shaban Biteri. Tunaye mzee wetu maarufu mwenyekiti mstaafu wa CCM mkoa wa Shinyanga mzee wetu Hamisi Mgeja. Tunaye diwani mstaafu kaka yangu Saidi Hamad Amar. Tunaye Amir wa Markaz Gongo la Mboto mkoa wa Shinyanga Alhaj Amir Hassan. Watukufu wa Islamu, majina ni mengi, wageni ni wengi. Itoshe tu kusema kwa kuzingatia muda, niseme kwamba wageni wetu karibuni sana katika wilaya yetu ya Kahama chini ya kiongozi wetu mkuu wa wilaya ya Kahama Alhaj Omar Adam Damka. Tunakuombeni sana mashehe, viongozi mbalimbali, kwa mapungufu mtakayoyaona katika ugeni wenu huu, basi mjue kwamba tukukusudia kufanya mapungufu hayo, ila ndio binadamu.
Kwa mapungufu yetu naomba mtusame. Karibuni sana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya utambulisho huo, hadhara yetu itaanza muda si mrefu, lakini tuna ndugu yetu mmoja Ustadhi Ali Yakub, naye ni mmoja katika wageni wetu, yeye yuko Igunga, na tuna mzee wetu hapa Sheikh Bashir, naye ni ndugu yetu, kila wakati anahudhuria, yuko kuliani kwangu hapa. Kwa hiyo tutamuomba kijana wetu Abdurrahmani Thabit, mmoja kati ya wanafunzi wetu hapa, yeye asili yake anatokea Kigoma, atatusomea hotuba ya makaribisho.
وبركاته. الحمد لله الذي أمر عباده بكل ما فيه خير لهم وصلاح، ونهاهم عن جميع المضار والأعمال القباح، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الكريم الفتاح، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي نهى عن كل خبيث وأذن في كل طيب وأباح، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أولي الرشد والتقى والنجاح. أما بعد، أيكم السادة الكرام وأيكن السيدات، إن زعماء مدرسة نور المعارف الإسلامية وطلابها وجميع المسلمين في مرح لا مثيل له بإجابتكم دعوتهم دعوة الحضور في الحفلة الخامسة من فتح هذه المدرسة بيد الحبيب السيد جعفر الصادق ابن الحبيب الأستاذ محمد سعيد البيض، وبيد الدكتور الشيخ سمير بن صديق مدير شمس المعارف الإسلامية، حفظهما الله وحفظ كل من جانبهما من العلماء الأفاضل الحاضرين وأبقاهم، ونفعنا بعلومهم وأسرارهم وبركاتهم، آمين. Ama baada yaliyokwisha tangulia, enyi mabwana watukufu na enyi mabibi watukufu, hakika viongozi wa chuo cha Nuri al-Maarif al-Islamia na wanafunzi wake na Waislamu wote wako katika furaha kubwa isiyokuwa na mfano kwa kuitikia kwenu wito wao, wito wa kuhudhuria katika hii hafla ya tano tangu kufunguliwa hii madrasa kwa mkono wa Al-Habib As-Sayyid Jaafar as-Sadiq ibn al-Habib Al-Ustadh Muhammad Said al-Bidh, na kwa mkono wa Ad-Doktor Al-Sheikh Samir ibn Sadiq mudiri wa Shams al-Maarif. Awahifadhi Mwenyezi Mungu na amhifadhi kila aliyeambatana nao katika wanazuoni watukufu waliohudhuria, na awabakishe na atunufaishe kwa elimu zao na asrari zao na baraka zao, amin. Fabiniyabatihim antahizu hadhihi alfursa liulqiya ilaykum kalimata shukri lakum والترحيب في هذه الحفلة.
Faaqul ahlan wa sahlan wa marhaban bikum jamia wa jazakumullahu khairal jazaa. Basi kwa niaba ya viongozi wa hiki chuo ninachukua hii nafasi ili niwatoleeni neno la kuwashukuru na kuwakaribisha katika hii hadhara. Ninasema karibuni, karibuni, karibuni nyote, na awalipe Mwenyezi Mungu malipo mema. Ayyukum sadatul kiram, inna mimma u'idda lakum fi al-haflati as-saniyya ma'rudatin 'ilmiyya muta'alliqatan bimas'alatayn: mas'alati al-aghniyati wal-musiqat wa mas'alati isti'mali manashif al-khanat wa aghtiyatiha. Fatafaddalu bilistima' min al-alif ila al-ya. Enyi mabwana watukufu, hakika miongoni mwa ambacho kimeandaliwa kwa ajili yenu katika hii hadhara tukufu ni maonyesho ya ilmu yenye kufungamana na masala mawili: masala ya nyimbo na miziki na masala ya kutumia taulo za gesti na shuka zake. Karibuni msikilize mwanzo mpaka mwisho. Walkamalu lillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya ukaribisho wa kijana wetu Abdurrahman, tunamuomba Sheikh Atik kutoka Dar es Salaam atusomee Qur'an tukufu. Sheikh Atik.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ولقد أنزلنا إليكم آيات بينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة.
لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار. نور على نور، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء، ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة، رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما، رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما وإقام الصلاة وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا، ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله، والله يرزق من يشاء بغير حساب. صدق الله العظيم.
Inshallah Allah atulipe kila la kheri, kuanzia msomaji na wasikilizaji wa Qur'an. Namuomba Said tuanze hadhara yetu ya Maulid kwa kuwa anatufungulia, lakini tunao wasomaji wa Qur'an wengi. Tunaye Sheikh Abdurrahman Makonde kutoka Dar es Salaam. Tutaangalia nafasi ikiwepo, tutatabaruku naye.
يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم.
يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد
في الكون أشرف. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد المصطفى صادق المصدق.
يا رب صل على محمد أكرم داعي يدعو إلى سلطان الواضح برهان المبثوث في الوجود كرمه وإحسانه. تعالى مجده وعظم شانه، خلق الخلق لحكمة وطوى عليها علما، وبسط لهم من فائض المنة ما جرت به في أقدامها القسمة، فأرسل إليهم أشرف خلقه وأجل عبيده رحمة. تعلقت إرادة الأزلية بخلق هذا العبد المحبوب، فانتشرت آثار شرفه في عوالم الشهادة والغيوب.
اللهم
صورة كاملة ظهرت في هيكل محمود، فتعطرت بوجودها أكناف الوجود، وطرزت برد العوالم بطراز التكريم.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. تجلى الحق في عالم قدسه الواسع تجليا قضى بانتشار فضله في القريب والشاسع. فله الحمد الذي لا تنحصر أفراده بتعداد، ولا يمل تكراره بكثرة ترداد. اللهم صل وسلم عليه. حيث أبرز من عالم الإمكان صورة هذا الإنسان ليتشرف بوجوده الثقلان، وتنتشر أسراره في الأكوان. ما من سر اتصل به قلب منيب إلا من سوابغ فضل الله على هذا الحبيب. اللهم صل وسلم عليه. يا لقلب سروره قد توالى بحبيب عم الأنام نوالا، جل من شرف الوجود بنور غمر الكون بهجة وجمالا. ترقى في الحسن أعلى مقام وتناهى في مجده وتعالى، لاحظته العيون فيما اجتلت بشرا كاملا يزيح الضلالا. اللهم صل وسلم عليه. ومن فوق علم ما قد رأته رفعة في شؤونه وكمالا، سبحان الذي أبرز من حضرة الامتنان ما يعجز عن وصفه اللسان، ويحار في تعقل معانيه الجنان. انتشر منه في عالم البطون والظهور ما ملأ الوجود الخلقي نور، فتبارك الله من إله كريم بشرتنا آياته في الذكر الحكيم.
اللهم صل وسلم عليه.
ببشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. من فاجأته هذه البشارة وتلقاها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم. اللهم صل وسلم
أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان. تثبت بها في الصدور من الإيمان قواعده، وتلوح على أهل اليقين من سر ذلك الإذعان والتصديق شواهد.
اللهم صل.
وأشهد أن سيدنا محمدا العبد الصادق في قوله وفعله، والمبلغ عن الله ما أمره بتبليغه لخلقه من فرضه ونفله. عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة، وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا.
وسلم عليه.
فكان في ظلمة الجهل للمستبصرين سراجا وقمرا منيرا، فما أعظمها من منة تكرم الله بها على البشر، وما أوسعها بالنعمة انتشر سرها في البحر والبر. اللهم صل وسلم بأجل الصلوات وأجمعها وأزكى التحيات وأوسعها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبرز فيها في خلعة الكمال.
اللهم صل وسلم عليه.
وقام بحق الربوبية في مواطن الخدمة لله، وأقبل عليه غاية الإقبال، صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به، فينبسط في قلبه نور سر تعلقه به وحبه، ويختم بها بعناية الله في حفظه. وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا صفوة المجد بقربه، وتفيأوا ظلال الشرف الأسمي بوده وحبه. ما عطر الأكوان بنشر ذكراه النسيم.
اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا
Ya kumsalia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ufupi, kutokana na muda tunachukua nafasi hii tuingie katika maonyesho ili tuweze kulihitimisha jambo letu. Tuna vijana wachache tu wa maonyesho, kutokana na muda tukutaka kuchukua watu wengi sana na hali jinsi ilivyo. Kwa hiyo je, mmesogea kwa kina Juma? Tunaye Baraka Juma. Baraka Juma ni kijana wa hapa, ni mkazi wa Kahama vile vile. Na tunaye Athmani Saidi, huyu ni mtu wa Singida, lakini bahati mbaya Athmani Saidi kapata maradhi ghafla, hatuko naye hapa, amepumzika. Tutamwomba tu Saidi baadaye katika dua zake, basi inshallah kijana wetu Mwenyezi Mungu ampe afya. Yeye ndo alikuwa na nafasi hii ya kujibu swali la Baraka Juma, lakini kwa haraka haraka tumemuomba kijana wetu mwingine akabe hiyo nafasi, ingawaje ilikuwa ni kwa muda mfupi sana. Inshallah nadhani atamudu Faraji Abdallah. Alafu kuna Abubakar Ramadhan. Kwa hiyo piteni mbele kwa ajili ya
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hal yajuzu isti'malu manashifil khanat
Allahu akbar, Allahu akbar.
Kasiratiha idha awaina ilaiha? Je, inajuzu kutumia taulo za gesti na shuka za vitanda vyake pindi tutakaposhukia kwenye hizo gesti?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Naarif anna kathiran min alkhanat la takhlu an alkhamr wa anna kathiran min alawina ilayha yattakhidhunahu fursatun lihtisa'i alkhamr. Falidhan yumkinu an takuna manashifuha wa aghtiyatuha mutanajjisa, walakin ma'a dhalika la nahkum ibtida'an biannaha mutanajjisa hatta idha tayaqanna bitanajjusiha, lianna hunaka qa'idatan fiqhiyatan taqul al-aslu baqa'u ma kan ala ma kan hatta yuthbita ma yughayyiru, hatta yathbuta ma yughayyiru. Tunajua kwamba gesti nyingi haziepukani na pombe, na kwamba wengi katika wenye kushukia kwenye hizo gesti wanalifanya hilo kuwa ndio sababu, kuwa ndio fursa ya kunywa pombe. Wengi wenye kushukia katika hizo gesti wanalifanya hilo kuwa ndio sababu, ndio fursa ya kunywa pombe. Kwa hiyo inawezekana kuwa taulo zake na shuka zake ni zenye kunajisika, lakini pamoja na hilo Hatutahukumu mwanzo mwanzo kwamba hizo taulo na hizo shuka ni zenye kunajisika, kwa kuwa mpaka tutakapothibiti, mpaka tutakapoyakini kunajisika kwake, kwa kuwa pana huko kaida ya kifikihi inayosema asili ni kubakia kilichopatikana juu ya ambavyo kilivyopatikana mpaka kithibiti kilichokibadilisha.
فإذا أوينا إلى الخانات ووجدنا فيها المناشف والأغطية ولم نر فيها الخمر ولا نجاسة ما استعملناها لأنها طاهرة عملا بالأصل المتيقن وهو الطهارة، لأنه أثبت من الظن الغالب المختلف بالأحوال والأزمان، وهذا الحكم يعم كل ما أصله الطهارة وغلب على الظن تنجسه، كثياب خمار وثياب صبيان ولعاب صبي وما شابهها. Basi pindi tutakaposhukia kwenye gesti na tukakuta katika hizo gesti taulo na shuka, na tusione katika hizo taulo na hizo shuka pombe wala najisi yoyote, tutazitumia hizo taulo na hizo shuka, kwa kuwa hizo taulo na hizo shuka ni tahara, kwa kuizingatia asili yenye kuyakiniwa nayo ni utahara, kwa kuwa hiyo asili ni yenye kuthibitika zaidi kuliko dhana yenye kushinda yenye kutofautiana kwa hali na zama. Na hii hukumu inakienea kila ambacho asili yake ni utahara na kukashinda juu ya dhana kunajisika kwake, kama nguo za muuza pombe na nguo za watoto na ute wa mtoto na kinachofanana na hayo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hao ndio walikuwa Baraka Juma na Faraji Abdallah pamoja na Abubakari Ramadhani. Faraji Abdallah kajitahidi, ingawaje kuna maneno alikuwa anayakosea kosea kiwanafunzi, lakini hayo ameyapata kwa muda wa masaa mawili, na ndani ya masaa mawili kaweza kuja kuyasoma. Na ndio alichukua nafasi ya Bwana Uthman Saidi. Vijana wetu kikubwa zaidi walichokuwa wanazungumzia suala la mazingira yetu juu ya maisha yetu ya kila siku, kwamba mtu anaweza akafanya safari lakini kaenda katika mji wa kigeni, kafika pale hana sehemu ya kuishi ya kufikia, akawa ameingia hoteli, yani gesti. Lakini wahudumu wa hoteli hiyo au gesti hiyo hawajui taratibu ambazo labda wewe unachunga tahara au unachunga nini, nguo zao wanazotumia pale kwa ajili ya kuwaandalia wageni, labda mtu akawa na wasiwasi juu ya tahara ya nguo zile kwamba je, zimenajisika. Lakini na ule mchanganyiko unaopatikana katika yale majumba. Vijana wetu wametuzungumzia suala la unywaji wa pombe. Iwezekana kitanda kile alikuwa kalala mlevi na kanywa pombe pale, leo unakwenda kwa hali zote. Kwa ufupi kabisa, walichotufahamisha ni kwamba hukumu tunahukumu utahara kwa kubaki na ile asili, kwa kuwa asili, kutoka kwenye asili ukipeleka kitu kwenye unajisi mpaka upate uhakika au dalili ya kuwa hiki kimenajisika. Lakini zisipotokea hizo, tunabaki na asili ile ile. Ndio maana hata sheria imetupa nafasi sasa ya kuweza kuyatumia hayo majumba na kutumia vyombo vya majumba hayo na kutumia nguo, hata kama yule mhudumu anayehudumu sehemu ile hajui sheria yoyote juu ya swala la tahara. Baada ya maelezo hayo, kwa ufupi kabisa, tunaye kijana mmoja anaitwa kijana wetu Muhammad Omar Damka. Yeye atakuja kuuliza swali akiwa ameambatana na Juma Fita, lakini vile vile kuna Saidi Sharif wakiwa wameambatana na Thabit bin Thabit. Yeye huyu asili yake anatokea Singida.
والموسيقى عند المناسبات السارة كأيام العيد والعرس وفي وقت العقيقة؟ Je, inajuzu kuzistarehesha nafsi kwa kuimba na kusikiliza mwimbo na mziki wakati wa minasaba ya furaha kama siku za Idi na harusi na katika wakati wa hakika?
اعلم يا أخي العزيز أن الإسلام لا يعامل الناس كأنهم ملائكة أولو أجنحة مثنى وثلاث ورباع، ولكنه يعاملهم بشرا يأكلون الطعام ويمشون في الأسواق. لذلك لم يفرض على الناس أن يكون كل كلامهم ذكرا، وكل صمتهم فكرا، وكل سماعهم قرآنا، وكل فراغهم في المسجد، وإنما اعترف بهم وبفطرهم وغرائزهم التي خلقهم الله عليها. ولقد خلقهم سبحانه وتعالى يفرحون ويضحكون ويلعبون كما خلقهم يأكلون ويشربون. Jua ndugu yangu mtukufu kwamba Uislamu hauamiliani na watu kana kwamba wao ni malaika wenye mbawa mbili mbili na tatu tatu na nne nne, lakini Uislamu unaamiliana nao hali ya kuwa ni watu wanaokula chakula na wanatembea masokoni. Kwa ajili ya hilo, Uislamu haukufaradhisha juu ya watu kuwa kila mazungumzo yao ni dhikiri, na kila kunyamaza kwao ni kufikiria, na kila kusikia kwao ni Qur'ani, na kila kupumzika kwao ni katika msikiti. Na hakika si mengineyo, Uislamu umewatambua na umetambua umbile lao na tabia zao ambazo amewaumba Mwenyezi Mungu juu ya hizo tabia. Na hakika ameumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya tabia ya kufurahi na kucheka na kucheza kama alivyoumba juu ya tabia ya kula na kunywa. Walaqad dhanna ba'du ashabi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam anna al-jadda as-sarim wat-ta'abbud ad-da'i la budda an yakuna daydanahum wa anna alayhim an yudiru dhuhurahum likulli mut'i al-hayah wa tayyibati ad-dunya fala yalhuna wala yal'abun bal tadhillu absaruhum wa afkaruhum muttajihatan ila al-akhirah ba'idatan 'anil hayati wa lahwiha. Na hakika ilidhania baadhi ya sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kujipinda sana katika ibada na kuabudu muda wote hapana budi kuwa ndiyo ada yao, na kwamba ni juu yao kuzipa nyongo starehe zote za uhai na vizuri vya dunia. Hawafanyi pumbao wala hawachezi, bali zinakuwa akili zao na fikra zao ni zenye kuelekea akhira, ziko mbali na uhai na pumbao lake. Kama rawa al-Imamu Muslim anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hina dhanna annahu qad kama rawa al-Imamu Muslim anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lisahabatihi al-jalil Hanzala hina dhanna annahu qad nafaqa nafsahu limudaabatihi zawjahu wa waladahu wa taghayyuri halihi fi baytihi an halihi ma'a rasulillah sallallahu alayhi wasallam, walladhi nafsi biyadihi innakum law tadumun ala ma takununa indi wa fi dhikr lasafahatkum almalaika ala furushikum wa fi turqikum, walakin ya Hanzala sa'atan wa sa'a, wa karrara hadhihi alkalima thalatha marrat. Kama alivyopokea al-Imamu Muslim kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kumwambia sahaba wake mtukufu Hanzala wakati alipodhani kwamba yeye amekuwa munafiki kwa sababu ya kucheza kwake na mkewe na mtoto wake, na kwa sababu ya kubadilika hali yake akiwa nyumbani kwake tofauti na hali yake akiwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hapa kwa ambaye nafsi yangu i katika uwezo wake, hakika nyinyi lau mnadumu juu ya ambavyo mnavyokuwa mbele yangu na katika dhikri, wangeliwapeni mikono malaika aliyakuwa juu ya matandiko yenu na katika njia zenu. Lakini ewe Handhala, utumie muda kwa ajili ya Bwana wako na utumie muda mwingine kwa ajili ya familia yako na nafsi, na kupumzisha nafsi yako. Na alilikariri Mtume hili tamko mara tatu. Fala ba'sa ala almuslim an yatafakkaha wa yamzah bima yashrahu sadrahu wala haraja alayhi an yurawiha nafsahu wa nufusa rufaqaihi bilahwin mubah ala an la yaj'ala dhalik daidanahu wa khulqa fi kulli awqati wa yamla'a bihi sabahahu wa masa'ahu fayanshghila bihi 'anil wajibat wa yahzila fi mawdi'il jidd. Wa idhan qil a'ti al-kalama min al-mazh biqadri ma yu'ta at-ta'amu min al-milh. Kwa hiyo hapana ubaya juu ya Muislamu kustarehe na kufanya mzaha, na hapana ubaya kwa pumbao lenye kubihishwa, na hapana ubaya juu yake kustarehesha nafsi yake na nafsi za rafiki zake kwa pumbao lenye kubihishwa, kwa sharti ya kutolifanya hilo kuwa ndiyo ada yake na tabia yake katika nyakati zake zote, na kutoijaza kwa hilo pumbao asubuhi yake na jioni yake, kiasi ambacho akashughulika na hilo pumbao akaepukana na yenye kupasa, na akafanya mzaha mahala pa ukweli. Na kwa ajili ya hilo pamesemwa, yape maneno katika mzaha kwa kiasi ambacho kinapewa chakula katika chumvi.
Kwa majina ni Said Sharif Said. وهناك ألوان كثيرة من اللهو واللعب شرعها النبي صلى الله عليه وسلم للمسلمين ترفيها عنهم وترويحا لهم، كمسابقة العدو والمصارعة واللعب
ولكن هناك قيود لا بد أن نراعيها في أمر الغناء. أولا، لا بد أن يكون موضوع الغناء مما لا يخالف آداب الإسلام وتعاليمه، فإذا كانت هناك أغنية تمجد وتدعو إلى الحرام كالزنا وشرب الخمر مثلا، فإن أداءها حرام والاستماع إليها حرام. ثانيا، ربما كان الموضوع غير مناف لتوجيه الإسلام، ولكن طريق أداء المغني له تنقله من دائرة الحل إلى دائرة الحرام، وذلك كالتكسر، ولو كان المغني فرقة دينية إسلامية. ثالثا، ومن المتفق عليه أن الغناء يحرم إذا اقترن بالمحرمات، كأن يكون في اختلاط الرجال بالنساء، أو يثير للمستمع غريزته البهيمية، أو تخالطه خلاعة أو فجور، كما نشاهد ذلك في الأغنية والموسيقات لبونغو فليفا وغيرها. فالتغني والاستماع إلى هذه الأغنية والموسيقات لبونغو فليفا وما شابهها في العرس وغيره حرام، لما فيها من الاقتران بالمحرمات. Lakini zipo huko kuyudi, yani sharti hapana budi kuzizingatia katika jambo la mwimbo. Kwanza, hapana budi kuwa maudhui ya mwimbo ni katika ambacho hakikhalifiani na adabu za Uislamu na mafundisho yake. Zitakapokuwepo huko nyimbo zinatukuza na zinahamasisha haram kama zinaa na kunywa pombe kwa mfano, basi kuziimba hizo nyimbo ni haram na kuzisikiliza pia ni haram. Pili, huenda yakawa maudhui si yenye kukanushana na maelekezo ya Uislamu, lakini njia ya kuwaimba mwimbaji hayo maudhui inauhamisha huo mwimbo kutoka kwenye uhalali kwenda kwenye uharamu, na hilo ni kama kunengua, yani kukatika wakati wa kuimba, na hata akiwa mwimbaji ni kikundi cha dini ya Kiislamu. Tatu, na ni katika lenye kupatanwa kwamba mwimbo unakuwa haramu pindi utakapokutana na yenye kuharamishwa, kama kuwa katika mchanganyiko wa wanaume na wanawake, au kuharikisha kwa msikilizaji tabia zake za kinyama, au kuchanganyikana nao uvunjaji wa heshima au uovu, kama tunavyolishuhudia hilo katika nyimbo na miziki ya Bongo Flava na isiyokuwa ya Bongo Flava. Basi kuimba na kusikiliza hizi nyimbo na miziki ya Bongo Flava na inayofanana nayo katika harusi na isiyokuwa harusi ni haram kwa lile ambalo limo ndani yake, nalo ni kukutana na yenye kuharamishwa. Fanasalu llaha taala an yaj'alana min almutajannibina min almaasi wa an la yaj'alana min almunhamikina fi llahwati almuharrama. Amin. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie katika wenye kujiepusha na maasi na asitujalie katika wenye kuzama katika mapumbao yenye kuharamishwa. Amin. Allahumma fashhad qad ballaghna, Allahumma fashhad qad ballaghna, Allahumma fashhad qad ballaghna, wal kamalu lillah, wa ila al-liqa'i fil marrati al-ukhra wa antum bikhair. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Huu ndio mwisho wa maonyesho yetu kwa siku ya leo. Kiufupi, vijana walikuwa wanazungumzia suala la kuimba, suala la mziki, kwamba sheria ya Kiislamu haijaharamisha moja kwa moja kuimba kwa matukio kama tueleza katika hadithi, kisa kile cha Bi Aisha na Saidina Abubakari na visa vingine.
Ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Uislamu kiukawaida kwamba haukatazi pumbao, lakini pumbao ambalo la haramu wanazuia. Lakini na vile vile madhara, kiufupi madhara ya nyimbo na miziki yamekuwa haramu kwa sababu ni vichochezi vya zinaa, kwamba kuna zinaa, lakini na hiyo inasababisha na ile ikhtilaf, mchanganyikano wa wanaume na wanawake, mpaka inapelekea sasa watu kuingia katika haramu. Kwa hiyo mwimbo wa aina huu, mwimbo wa aina hiyo, mwimbo ambao utampelekea mtu, wametuambia gharizatahu albahimia, gharizatahu albahimia, kwamba kile kijitabia chake, lakini kwa Kiswahili kifupi tunasema ule mzuka wake wa asili, kwamba kuna mtu mwingine mzuka wake hauwezi ukaujua, isipokuwa ukimpigia mwimbo pale pale mzuka unapanda. Sasa ule mzuka utakapopanda utampelekea kwenye haramu, tayari wimbo ule uliosababisha ni haramu uliompandisha mzuka. Kwa hiyo kiufupi tutaishia hapa, hapa ndio mwisho wa maonyesho yetu. Tuendelee na ratiba nyingine. Sheikh wa wilaya hapa ataongoza zoezi hilo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamani, hadhara yetu inaenda mwisho, maonyesho yetu tumeyasikia, lakini kubwa ni ile tamko la mwisho uliosema Allahumma fashhad qad ballaghna. Hii imekuwa ni changamoto kubwa. Kwa hiyo kina mama, vijana wenu, kina baba na Waislamu wote, vijana wamefikisha. Kwa hiyo wao hawatakuwa masulu tena. Zile bongo flava zinazopigwa kwenye harusi na kwenye sherehe zetu za Kiislamu ni haramu, na mashehe wako hapa, kama tutakuwa tumekosea watatuweka sawa. La pili, mwenyekiti kidogo kuna baadhi aliwasahau kuwatambulisha. Tunao maimamu wetu wa misikiti katika wilaya yetu ya Kahama, lakini nawataja wote kwa ujumla: Shekhe Juma Nkumilwa, Shekhe Mudirika, Shekhe na wengine, Shekhe Muhsin, Shekhe Ali na wengine mbalimbali, lakini pia Shekhe Mwafundo ni mjumbe katika baraza la mashehe wilaya. Jana wetu Shekhe Muhsin ni mjumbe baraza la mashehe wilaya, na wengine wengi wengi wamehudhuria. Tumeshirikiana nao kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mwenyezi Mungu atawalipa kila la kheri. Kwa hiyo sasa kinachofuatia, tunaomba maiki hii turudishe meza kuu. Tunaye Asayid Jafar ambaye ndio kiongozi mkuu wa msafara, lakini pia tunaye mwenyeji wao shekhe wetu wa mkoa, alhamdulillah. Pia tunaye shekhe wetu wa mkoa wa Geita ambaye amemuunga mkono shekhe wake wa mkoa, akasema na yeye hapana budi aweze kuhudhuria katika hadhara hii. Lakini pia tunaye mbele yetu mashehe mbalimbali waliohudhuria. Tunaye mudiri wetu wa Shamsul Maarif Al-Islamia Sheikh Samiri. Hadhara hii Waislamu, hadhara hii, haya yote ambayo yanafanyika ni elimu ambayo inatokana na mzee wetu mlezi wetu almarhum Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub, na kwa usia wake na kwa maelekezo yake mzee wetu mlezi wetu alituelekeza kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapomchukua basi badala yake atakuwa ni almarhum Sheikh Muhammad Abi Bakar al-Burhan. Na kweli hilo tulishikamana nalo. Baada ya mzee wetu kuondoka, tulishikamana na mzee wetu Sheikh Muhammad Abi Bakar al-Burhan, lakini na yeye kwa ishara alizozionyesha na kwa dalili za waziwazi kwamba atakapoondoka tushikamane na mzee wetu wa sasa Sheikh Samir Ibn Sadiq. Kwa hiyo tuko naye na ndiyo mlezi wetu kutokana na asili hiyo tuliyoitaja. Sasa kabla haujafika wakati wa Sheikh wa mkoa wa Shinyanga kutoa neno na kumkaribisha Sayyid, nilikuwa napenda maiki hii niielekeze kwa mudiri wetu Sheikh Samir. Yeye sasa atajua nini cha kufanya mpaka atakapomaliza ratiba yake. Basi nitachukua tena maiki hii kwa ajili ya kuweza kumkaribisha shekhe wetu wa mkoa ili aweze kumkaribisha Sayyid Jafar mudiri.